Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kigoma bao tano kwa Yanga, bao tano. Prison bao tano. Si nani bao tano. GSM timu nane na miko na ligi kuu. Basi genge la waamuzi ambao umeshaandaliwa. Lengo la mazumuni ni kuidhulumu Simba ubingwa. Unaona vizuri? Hii mechi hakuna kufa bao nne hapa jamaa. Kabisa.
Kwa mchezo huu manake mmesha lose confidence ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Kaka, utachukuaje ubingwa na kati marefari ndio hawa genge lao na genge lao? Yaani TFF na bodi ya ligi wanajiandaa kuwapa Yanga ubingwa. Kwa sababu haya makosa kila siku tunazungumzia. Na kuuliza swali. Mara ya mwisho Arajiga amechezesha mechi ya Simba tukapata ushindi, mechi gani? Kama ipo hapa nakupa shilingi 50,000. Mechi gani? Haipo. Leo umeona zimeongezwa dakika 5, kati zile dakika 2 sekunde 44. Hajamaliza mpaka sasa namuuliza vipi mbona mpira? Muda umeisha. Kwa sababu kaja na matokeo yake Simba afungwa au draw. Ni marefu wa mchongo hawapaswi kuwepo kwenye hii ligi. Lakini bado TFF wamekumbatia. Inawezekana wananufaika na hichi ambacho wanakifanya.
Mbona mapema sana unalalamika dokta?
Mimi nalalamika na ngoja kweli. Unajua maana kulalamika? Maana kulalamika ni kuongea kitu ambacho sio sahihi. Wewe hujaona penalti mbili pale tumenyimwa? Hujaona? Hujaona? Sheria za mpira wa miguu pigwa penalti limo. Lakini refa wame Leonel Ateba amedrive kwenye wide space, umeona kule kwenye eneo la flank. Ameingia ndani kwenye inner half space, akafanyiwa rafu mbaya, penalti ndani ya box. Refa bila aibu kabisa mchana, hata aibu hana. Ametoa nje ya box. Umeona?
Safari hii ni kuelekea katika mchezo wa dabi. Dokta, unadhani kwamba utakuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini inasemekana kwamba mwamuzi ambaye anachoenda kucheza dabi ni kama sikosei ni
Za Cuba tumenasa. Refa anatakiwa kupewa dabi ni Ramadhani Kayoko, mzee wa Zaburi 5. Unaona vizuri? Mzee wa Zaburi 5. Tunasemaje TFF na bodi ya ligi? Hiyo mechi haichezeki. Hiyo mechi haichezeki. Tunawaambia tu kama Ramadhani Kayoko atachezesha mechi ya dabi, hakuna mechi brother. Haipo. Tunawaambia
kwamba Ramadhani Kayoko anatumika.
Ramadhani Kayoko ni mzee wa Zaburi 5. Kuna alichokifanya hapa Novemba 5. Hukuona alichokifanya mechi iliyopita? Penalti za Kibu Denis tatu zote alitoa, alisema sio penalti.
Ni mwamuzi gani unadhani ni sahihi kuchezesha mechi ya Simba na Yanga?
Tatu Malogo, Jenisa Rukaya, refa wa juzi Resmati, umeona? Maamuzi mazuri. Arajiga sio refa. FIFA wamepoteza beji ya kumpa refari kama huyu, refari wa mchongo. Huyu sio refari, hana hadhi ya kuwa refari kabisa.
Sawa, mwisho mchezo huu wa leo mchezaji gani pamoja na matezo yote ambayo umezungumza amekubariki katika mchezo wa leo?
Alikuwa ni Elie Mpanzu ndio kwa man of the match. Naona sio huyo Zidane ambaye ame equalize game. Hapa Mpanzu ndio kwa man of the match leo. Mechi ilikuwa ya kwetu brother. Tumecheza vizuri, tumefanya makosa madogo kwenye eneo la defensive, tuka concede goli la kwanza, unaelewa? Goli la pili tumepanda, ametupress wakafunga. Hatukatai magoli yao. Unaelewa, hatukatai?
Magoli yao
yalikuwa halali. Tunakataa maamuzi ya refarii. Refarii anakuwa maamuzi sahihi. Leo tukitoka na ushindi hapa karibia bao 4.
Kwa maana hiyo kwamba Simba inahujumiwa wazi wazi.
Simba inahujumiwa kuanzia bodi ya ligi watuhujumu, TFF watuhujumu na genge la waamuzi watuhujumu. Kama mwamuzi Ramadhani Kayoko alifanya makosa kwenye mechi ya dabi, hajaadhibiwa mpaka leo. Tafasiri yake nini?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.